Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nabii wa zama za sayansi na teknolojia, kiongozi wa ulimwengu. Ndugu zangu wa Uyumbu, leo tuko siku ya tatu ya muhadhara wetu huu na kongamano letu hili kubwa la mawaidha na dua ambalo ratiba yake itaishia siku ya Ijumaa kesho kutwa, tuseme inshallah. Nadhani tukikaa na nyinyi siku 5 zitatosha ili tuweze kupata fursa ya kuendelea na ratiba zingine na maeneo mengine. Lakini baada ya kongamano hili itafuata huduma ya matibabu, na huduma ya matibabu itaanza siku ya Ijumaa kesho kutwa. Kwa hiyo kuanzia leo, kesho, watu wataruhusiwa kuanza kujiandikisha kumuona daktari, ambao kwa watu wa Uyumbu nitasimama mimi mwenyewe katika nafasi hiyo, tuseme inshallah. Kwa hiyo utaratibu wa kuandikisha utaanza kesho. Vipimo vitakuwepo vya mwili mzima na vipimo vitakuwa bure. Chochote unachoumwa utapimwa bure. Tunachoweza kufanya, utalipia shilingi 5,000 ya faili, ile karatasi ya kuandikia kumbukumbu za mambo yako, ile ndio utaichangia 5,000 ili tukuandikie taarifa. Siku yoyote ukiwa tayari unaweza kuja Tabora mjini, badala ya kuja kulipia gharama za daktari kule, unaleta karatasi yako tu unatibiwa. Na kwa wale watakaopenda kutibiwa hapa hapa, dawa zitakuwepo siku ya Jumamosi hapa hapa, mtapata fursa ya kupata dawa. Na tunaposema mashine kwa ajili ya vipimo, tunamaanisha tunapima magonjwa yote, yani chochote unachotaka kupima. Na nikuombe wewe utakayepata fursa ya kuja kupima, usijieleze unaumwa nini. Wewe ukifika kwa daktari, vitu viwili tu ndio unatakiwa kusema: unaitwa nani na umezaliwa mwaka gani au una miaka mingapi. Na pia kama hujui mwaka wako, daktari atakukadiria. Lakini maelezo mengine yote baada ya kuingizwa kwenye mashine maalum ambayo itasafirishwa kutoka Tabora mpaka hapa, tukishaikomandi mashine itatuhadithia kimoja baada ya kingine katika maisha yako, hata yale unayoyafanya ukiwa chooni peke yako, mashine itasema. Yani wewe mahali pote unaweza kushiriki na mwenzio. Waliooa yako mambo tunashirikiana chumbani, lakini chooni hakuna mtu anamwambia mwenzake, hata kama ni mgonjwa. Ukimsukuma akikaa chooni, ukimweka kwambia nenda nje sasa namaliza mwenyewe haja, akimaliza nakwambia njoo nisafishe. Sasa yale yanayotokea wakati uko wewe na haja yako ambayo huwezi kumwambia mtu, labda wewe una tatizo, haja upati vizuri, ngumu, labda haja kubwa, haja kubwa haitoki mpaka upeleke na kidole, yote hayo mashine itasema. Kama we haja ndogo hupati vizuri, unajisaidia mkojo unasinzia, mashine itasema. Kama we hujawahi kuzaa, mashine itasema. Kama we hujawahi kushika mimba, mashine itasema.
Kama we una tatizo la kukosa hamu ya tendo, mashine itasema. Hata kama una tatizo la hasira, mashine itasema. Yaani mashine itakwenda kueleza kila kitu katika mwili wako. Na haya yote yatafanywa bure. Ni wewe kuchangia shilingi elfu ngapi? 5,000 kwa ajili ya faili. Dawa itategemea na maradhi. Ila tutakachofanya, tutashusha price kwa kiasi kikubwa sana ili kila mmoja aweze kumudu huduma za matibabu. Tumeelewana vizuri? Tuko pamoja? Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kuandikisha majina. Kesho siku ya Alhamisi ndio tutaanza kuandikisha majina. Na kwa kuwa tutaandikisha majina ili kukuthibitisha kwamba na wewe unahitaji matibabu, utailipia ile 5,000 ya file, utaingizwa katika daftari ili kesho kutwa siku ya Ijumaa wale watakaoanza kuandikisha ndio watakaokuwa wa kwanza kupimwa. Mashine yetu kwa siku inapima watu 35 tu. Kwa hiyo watakaofanikiwa kupimwa siku ya kwanza ni watu 30 na ngapi? 35. Ukiwa wa 36 utaangukia Jumamosi. Kwa hiyo kadiri unavyowahi kujiandikisha ndivyo utakavyowahi kufanya nini? Kuhudumiwa. Na ndio utakavyopata fursa ya kujiandaa namna ya kutibu tatizo. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kupata mtoto, umeshamaliza waganga, ushakunywa mizizi sana, ushakwenda kwa madaktari sana, lakini umekata tamaa, mimi nakuhakikishia unaweza kuzaa biidhinillah. Njoo tuiulize mashine. Kama we una vidonda vya tumbo, kama we una tatizo la presha, kama we una tatizo la kisukari, kama we una tatizo la bawasiri, hemorrhoid, bawasiri. Kuna watu wanaumwa huu ugonjwa, unawasumbua sana watu wa third countries. Yaani sisi watu wa dunia ya tatu tunasumbuliwa sana na shida constipation, shida ya haja kubwa kuwa ngumu. Unapotoa haja kubwa ngumu, unapokosa haja kubwa kwa muda mrefu, au unapopata haja kubwa ngumu mara kwa mara, unalazimisha kujikamua wakati wa kujisaidia. Tendo hili linafanya unaposukuma ile haja kwa nguvu, ile eneo la tundu ya haja kubwa linatanuka, na veins na capillaries, mishipa midogo ya veins ya damu na blood capillaries ina rupture, inachanika. Ikichanika inatengeneza uvimbe. Huu uvimbe kwa ndani unaitwa internal hemorrhoid au bawasiri ya ndani. Dalili ya kwanza, wakati unajisaidia utakuwa unatoka damu au unapata maumivu makali wakati wa haja. Tatizo likiwa kubwa, kuna nyama inachungulia kabisa na inaweza kuzuia kinyesi kisitoke. Ni tatizo kubwa sana hilo. Moja ya madhara ya shida ya hemorrhoid ni mwanadamu kupata ugonjwa wa kensa ya utumbo, yani duodenum cancer. Lakini watu wanaona jambo dogo. Mtu anaweza kukaa mpaka wiki anakula tu, haendi choo na wala haoni shida. Mwingine choo chake mpaka meze dawa, aende hospitali akanunue dawa duka la madawa, ale mapapai. Mwingine hata akila mapapai utafikiri kameza michanga. Sasa mashine hii itakwenda kukutibu, lakini itakwenda kukupima. Lakini sio tu kukupima, tunazo dawa za kusaidia kutibu maradhi yote biidhinillah, isipokuwa kifo na uzee. Kwa hiyo ukiwa na maradhi yoyote usikate tamaa, usihofu, tutakutibu na tatizo litakwisha. Na kwa kanuni, jamii inatakiwa kuna vitu kujifunza. Unajua mwili ukishaingiwa na kitu kisicho cha kawaida, kitu cha kwanza kabisa mwili unatoa taarifa kwako kwamba ndani ya mwili kuna kitu cha ziada kimeingia. Mwili unapokuwa hauko sawa, mwili hutoa taarifa, unaleta sign. Sign za mwili ni kujisikia vibaya.
Yaani ukiwa nomo unakuwa uko sawa, ukiwa abnormal kuna vitu vinajitokeza. Kwa hiyo unapohisi hali yoyote isiyo ya kawaida mwilini, hii inamaanisha kwamba tayari umeanza kuwa na maradhi. Viko vitu katika maisha ya kawaida mtu anaweza kuviona vidogo, lakini madhara yake yanagharimu moja kati ya mambo mawili. Ima unaweza kugharimu uhai wako kwa maana ukafa kabisa, au unaweza kugharimu gharama kubwa ya matibabu na vipimo ambayo kwa sisi huku pangu pakavu tia mchuzi hatuwezi. Nataka nitoe mfano. Mtu kuishi na maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Yaani muda mwingi unaona maumivu ya kichwa, muda mwingi unahisi kizunguzungu, mara kadhaa unahisi kuchoka, inafika wakati moyo unakwenda mbio, mara unafika mahali unaanza kusikia mapigo ya moyo yanafanya titititi tititi, alafu inapotea. Wakati mwingine unahisi kuchoka na jasho unaliona linamiminika taratibu linashuka. Wakati mwingine unaanza kuhisi masikio yanavuma au che, yani kama kuna mtu anapiga kelele kwenye masikio yako au mivumo. Wakati mwingine unapata chest pain, kichomi katika kifua, ama mbele hapa au hapa kulia. Back pain, kifua pia nyuma, kichomi katika mgongo. Na wakati mwingine kama mshale umepigwa mbele umetokea nyuma. Na mtu anaweza kuona hayo ni ya kawaida. Dalili nilizozitaja hapo ni katika heart diseases, ni katika magonjwa ya mfumo wa moyo. Cardiovascular diseases ni moja kati ya magonjwa yenye hatari katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu unapopata presha kwa muda mrefu inasababisha misuli kutanuka na kusababisha moyo kuwa mkubwa. Kwa hiyo unapata maumivu ya kifua, kitaalamu yanaitwa angina pain, maumivu ambayo mwisho wa siku ikibloku mishipa ya damu inayopeleka damu katika moyo, au moyo ukitanuka, au vyumba vya moyo vikirapcha, au ile chemba zinazo ule valve inayoruhusu damu kutoka chumba kwenye chumba kwenda chumba nyingine ikaachia, wewe unatakiwa kwenda kufanyiwa matibabu. Kwa Tanzania kipimo na matibabu pale Jakaya Kikwete cardiovascular pale Muhimbili, kipimo tu cha kawaida na matibabu ya awali ni milioni 12 za Tanzania. Haya, niambie wewe, nani anamiliki milioni 12 huyu mbui? Banda la milioni 1 na laki 2 unalijenga vilimo 6. Umepata madhara na maradhi yanahitaji milioni 12. Wewe ndio unasubiri kifo tu. Nani anaweza kukata bima kwa mwezi 800,000 huku Uyumbu? Nani? Ili ikifikia mahala kwenye tiba ya hiyo pesa wewe uweze kujimudu. Nani? Nani anaweza kukata bima ya 400,000 Uyumbu hii kwa mwezi? Nani? Ukikosa bima matibabu hupati, ukikosa keshi matibabu hupati. Mwisho wa siku unapoteza maisha. Ukijiona una dalili hizo nilizozitaja, usijisubiri, njoo upime upate matibabu. Kuna watu leo wana shida ya mfumo wa digestion, yani digestion system, ambayo mwisho wa siku inapelekea kupata maradhi ya peptic ulcers, duodenum ulcers au esophagus ulcers, vidonda katika mfumo wa chakula, kwa maana ya kipande cha esophagus kuanzia kwenye koo mpaka katika kadi ya kisfinkta kwenye valve inayoachia inayotenganisha baina ya njia ya chakula kwa upande wa juu na mfuko wa chakula, yani stomach. Au anapata vidonda vya tumbo vya stomach kwenye mfuko wa chakula, au duodenum ulcers katika tumbo mwembamba, ambao dalili zake ni hizi zifuatazo: maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, tumbo kuwaka moto, tumbo kujaa gesi, kiungulia, haja kubwa kuwa ngumu, kuhisi kichefuchefu, kupoteza hamu ya chakula, tumbo kujaa gesi, kusikia maumivu makali, choo kuwa kigumu sana. Hizi ni moja ya dalili za hatari, kwa sababu vidonda vya tumbo vikizidi kuwa vingi, utatapika damu au utaharisha damu.
Na ikizidi hapo inafanya kansa ya utumbo au kansa ya mfuko wa chakula au kansa ya njia ya chakula. Ukienda kule kwenda kufanya kipimo cha bei rahisi 900,000. Cha bei rahisi 900,000. Nani leo anamiliki kwenda kwenye MRI 400,000 na? Nani leo anamiliki kwenda kwenye echo labda shilingi 500,000 600,000? Nani? Kukinga ni bora kuliko kutibu. Ukiona una dalili hizi jua una tatizo. Kuna kina mama wengi leo wana maradhi katika mfumo wa uzazi, na wengi wao wameathirika kwa sababu ya matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa. Robo tatu ya nyie wanawake mliokaa hapa mnatumia uzazi wa mpango wa kizungu. Yaani robo tatu mliopo hapa. Na wengine hapa mnatumia uzazi wa mpango wa kizungu hata ndoa hamna. Unazuia mimba unaipataje na hujaolewa? Manake wewe unazini. Halina mjadala. Yaani ukijiona unatumia uzazi wa mpango kabla ya ndoa, manake wewe unatuthibitishia wewe mzinifu. Bora mchepukaji kaolewa. Huyo achepuki, huyu mzinifu tu. Anayechepuka ni yule ambaye tayari anayo barabara kuu anaamua kwenda kando. Wewe hujaolewa, unawezaje kutumia uzazi wa mpango? Maana yake umewapanga wanamume na unahofia ukipata mimba utakuwa hujui ya nani. Nikwambieni kitu. Mzungu hajawahi kuipenda Afrika katika maisha yake yote. Hajawahi mzungu kufanya jambo kwa maslahi yetu wa Afrika, hajawahi. Akifanya chochote ujue nyuma ana faida kubwa kuliko anachokileta. Mzungu yuko tayari alete Land Cruiser. Mzungu yuko tayari alipie vipindi TV na radio vya kina Mama Ndimu. Mzungu yuko tayari aende atengeneze semina, achapishe banners, atengeneze mabango, aajiri madaktari, aajiri mabibi afya, aajiri mabwana afya, aajiri kila son, wote hao wanapata pesa. Trilioni za pesa zinatumika kwa siku kwa ajili ya kuhamasisha moja kati ya mambo tisa. The nine way of green star. Wanasema nini? The nine way of green star. Njia tisa za nyota ya kijani. Yaani mzungu anatumia pesa zote hizi, lengo lake anataka wewe ima umeze vidonge au uchome sindano au uweke lupu kitanzi kile cha ukeni, au ufungwe kijiti katika mkono wako, au ufanyiwe operesheni fupi ya kufunga milija, au mwanamume afungwe operesheni ya kufunga mbegu za uzazi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini wewe unajua unachokipata kwa matumizi ya hizo dawa? Hivi unajua madhara ya kidonge kimoja unachokimeza katika vile 28? Hivi unajua kwa nini 28 katika vile 28, 21 vina rangi moja na 7 vina rangi tofauti? Hivi kwa nini hujiulizi ikitokea mtu kachoma sindano hapati hedhi yake ya kila mwezi, akirudishwa kwa daktari anamwambia kameze vidonge tena, unameza vile 7 vya rangi moja, unaambiwa kunywa hivyo. Kwa nini? Umewahi kujiuliza? Wanawake wangapi leo wanapachika vijiti na vinapotea mwilini? Uongo kweli? Vinapotea vinaenda wapi? Vinapotea vinaenda wapi? Tena mkuta mwanamke samini wekee vya miaka 5 anakupiga hiki kimekuja huku kimekuja huku. Uko very comfortable. Hata hujui kama una madhara makubwa mwilini mwako. Ndio maana leo wanawake mna vitambi kuliko wanamume. Mmekuwa na matumbo makubwa kama mtungi wa kuwekea maji. Yaani mwanamke anafikia mahala anapoteza shepu kwa kabati, miguu tafikiri njiti za genge, juu mkubwa. Lakini hata akomi, yumo tu. Ukimuuliza unapata nini hiyo, anakwambia nazuia kuzaa. Maisha magumu, mi siwezi kuzaa hapa kwa hapa. Babu zetu walikuwa wanaweka watoto miaka mitatu mitatu. Nani na nani babu yake na bibi yake wamebemenda mama yake na shangazi yake. Sio alikuwa anazaa miaka mitatu, miaka mitatu mtoto mpaka mtoto. Kulikuwa na sindano.
Kulikuwa na vidonge? Kwani wale walikuwa hawana elimu? Vipi wazazi wetu walipishana? Mama mmoja zama zile anazaa mpaka watoto 18. Mtoto wake wa kwanza anazaa naye, yani mkwe wake wa mtoto wa kwanza anazaa naye mtoto wa pili wa mwisho, wa pili wa watatu kutoka mwisho. Na wanapishana kiasi ambacho mtoto mmoja mpaka wa mwisho wanapishana mpaka miaka 35. Mama kazaa mpaka watoto 19, 20. Saizi mnazaa vitoto vitano vinne, eti mnajitia ufundi kuchoma sindano, mnajitia ufundi kutia kitanzi, mnajitia ufundi sijui kuwekomeza vidonge. Unaenda kujitengenezea maradhi katika mwili wako. Nataka nikwambie mwanamke, unapoweka sindano, unapochoma sindano, unapomeza kidonge, unapoweka lupu, unapotengeneza kitanzi au unapoweka kijiti, maeneo yote hayo yana kemikali zina madhara na yanatofautiana aina ya kemikali. Nakupa mfano. Tafiti ya kitaalamu ya 2002, 2002, WHO wametoa kitabu na kinafundishwa katika nursing schools. Wamezungumzia advantage and disadvantages. Wamezungumzia madhara na faida ya matumizi ya uzazi wa mpango. Madaktari watano wa WHO wameandika kile kitabu. Mimi ninacho na nitakuja nacho kesho, maana mbishi ya faidi mpaka siku ya Idi. Wanasema ukichoma sindano moja ya uzazi wa mpango inayokuzuia kuzaa kwa siku 89, masindano na siku 90, kila baada ya siku 90 unachoma nyingine. Uongo kweli? Majifa unafikiri sijui? Najua. Sindano moja unayochoma inayodumu mwilini mwako kwa siku 89 ina create sumu kwenye mwili wako kwa miaka 2 na miezi 6. Ukichoma sindano mbili zinatengeneza sumu kwa muda wa miaka 5. Ukichoma sindano tatu ambazo unazuia mimba kwa muda wa miezi 9, unaweka sumu mwilini mwako kwa muda wa miaka 7 na miezi 6. Ukichoma sindano 4 ambazo zinazuia mimba kwa muda wa mwaka mmoja, unatengeneza sumu kwa miaka 10 baadaye. Wangapi mmeoza? Wangapi mmeoza? Kuna sio wote, najua wengine hawatumii, lakini wengi wenu mmo. Kesho kama tutapata fursa, tuseme inshallah, nitawaletea mashine ya kudetoxify. Nitafanya hapa bure. Nitafanya hapa bure. Nitawaletea mashine mje muone. Yaani tunaposema mwanamke kaoza, kaoza kweli. Niombeni Mungu nikumbuke. Kesho nitakuja nayo. Na kina mama wote hapa kijijini waambieni waje waone. Ili ujue alichokipanda mzungu mwilini mwako, na hicho kilichopandwa mwilini ndio kinasababisha haya yafuatayo. Ukitumia njia hizi za uzazi wa mpango, cha kwanza kabisa ni kuparaganya homoni. Unapata tatizo kitaalam linaitwa hormone imbalance. Inaitwa nini? Hormone imbalance, tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Na ukipata shida ya mparaganyiko wa vichocheo, kuna saini 5 zinatokea. Kuna vitu vingapi vinatokea? Vitano. Cha kwanza ni kukata damu ya hedhi. Kuna wanawake akiingia katika mfumo wa uzazi wa mpango, damu ya hedhi inaondoka kabisa, hapati. Na miongoni mwa njia hiyo ni kuchoma sindano. Dalili ya pili ni kupata damu yenye mabonge mabonge. Yaani mtu anatoka mabonge mabonge kama kuku amechinjwa na damu imeganda. Dalili ya tatu ni damu kutoka mfululizo, non stop. Tumeelewana sawa sawa? Dalili ya nne ni damu kutoka fenti nyeusi. Kuna wanawake anatoka damu, unaweza ukafikiria inaelekea kwenye kaniki, labda kuna kaniki ilifuliwa huko ndani imechuja ndo anamwaga. Dalili ya tano ni kupata maumivu wakati wa hedhi au kipindi kisichokuwa cha hedhi. Yaani mambo haya anajikuta mwanamke anakuwa nayo. Kwa Nini? Kwa sababu ana shida ya hormone imbalance. Jambo hilo linaweza kupelekea mwanamke akawa hashiki mimba, au mimba zikawa zinatoka mara kwa mara, au akawa na tatizo la kuzaa watoto matured. Yani anapata mimba kabla muda wa kuzaa mimba inatoka na inaporomokeaga kati ya miezi 6 na 7 hapo. Hili ni tatizo. Madhara yake nini? Madhara yake unapata maradhi ya mfumo wa uzazi, gynecology diseases. Mfumo huu wa uzazi una shida na wanawake wengi wameathirika katika maeneo haya. Ndio maana wengine wanapata shida ectopic, anapata mimba nje ya uzazi. Wanawake wengi wanaotumia uzazi mwisho wa siku wanapata shida ectopic, mimba inatunga nje ya mfuko wa kizazi. Japo sio sababu pekee ya hiyo, ziko sababu nyingine za ectopic, lakini moja ya sababu pia ni hiyo, na hasa kwa mabinti wanaoanza kutumia uzazi wa mpango katika umri mdogo. Unamkuta mtoto wa miaka 16 anatumia uzazi wa mpango. Unaona mwanao bikira, kumbe wapi, zamani keshaharibika. Nataka nikuambieni, wazungu hawajawahi kutuacha salama. Wameyaleta haya yote, lengo ni moja tu, kuwafanya mabinti wa Kiislamu wasiogope zinaa, waogope ukimwi na waone maisha ni maendeleo tu. Imefikia mahali sasa hivi shule za msingi zinafundisha matumizi ya kondomu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto wa miaka 14 ambaye anataka kusikia na anachosikia anataka kujifunza, unamfundisha namna ya kutumia kondom, na darasani kuna wavulana na wasichana, unataka akafanye practical wapi? Maana darasani kapata theory, sasa anataka practical, ataifanya na nani kama sio mwanafunzi mwenzie? Lakini ukiulizwa nakwambia leo ni utandawazi. Watoto wa miaka 15, 16 wanafundishwa makubwa, na ndio maana leo imefikia mahali binti mwenye miaka 18, 20 akikuchukulia mumeo, usimuulize mumeo umefata nini kwa kile kitoto, usithubutu, koma mdomo wako. Mtoto wa miaka 20 anajua mambo, we mzee cha mtoto. Wana staili zao wao, wananing'inia utafikiri popo kalala. Mshanielewa? Sitaki maswali mimi. Kama hujanielewa shauri yako. Nataka nikwambieni jambo. Dunia ya utandawazi imewaharibu vijana. Smartphone, mwalimu wa ajabu sana. Kuna vitu anaviona watoto kwenye smartphone havifai. Usimruhusu mtoto wako awe na simu inaweza kushika internet. Atajua vitu we mwanafunzi. Kwa sababu kuna washenzi kwenye internet huko wanafundisha mambo ambayo wewe mzee wa miaka 70, 80 hukuyapitia katika maisha yako. Kwa leo ukimuona mtoto wa miaka 20, 22 kakuchukulia mmeo, kuwa mpole, muelimishe mmeo arudi nyumbani. Ukijitia ufundi unatwangwa talaka na yeye anachukua nafasi. Na akiichukua atafiti. Sababu anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Sio wale watoto wa zamani, wale watoto akina bibi wale. Bibi zetu wa sasa, watoto wa zamani wale sio, watoto wa siku hizi sio. Kwa hiyo niseme tu, unapokuwa na matatizo ya mfumo wa uzazi, dawa hii itakwenda, amini mashine hii itakwenda kuchunguza, lakini panapo majaliwa kesho nitakuja na mashine ya kudetoxify sumu, ili tuone baadhi angalau ya wale wachache walioathirika na matumizi ya uzazi wa mpango, tuone tunawasaidiaje. Na pale itakapobidi basi nitafanya price ya chini ili kila mtu aweze kumudu kujiondoa uchafu mwilini na kujibakiza salama. Yaani kuna watu wanatembea wameoza. Tuko pamoja? Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka nilizungumze ili kwanza tuweze kufahamiana.